Mimi nilizaliwa nikiwa naona kabisa.
Ndoto zako zilikuwa kuja kuwa mwandishi wa habari?
Unajua kwanza ni mlemavu. Kichwani inakuja nitaishije naye, maisha yatakuwaje, afu yeye ni mlemavu afu mimi sio mlemavu.
Wewe ndo ulikuwa unaiona?
Migogoro ilikuwa inakuwepo, unajua wivu hapa na pale na vitu kama hivi, lakini hiyo situation tulikuwa tunaimeza.
Wale marafiki zako wa pale chuo na watu wengine wenyewe waliyapokeaje?
Kwa hiyo yeye ndo alini approach mimi, lakini nikamwambia kwanza 19.
Mwaka huo 2019.
Kwanza ukumbuke nilikuwa nimejikataa. Yaani nilikuwa nimejikataa kabisa, yaani hata kutoka nje kuja kujumuika na watu wengine ilikuwa ni ngumu sana.
Hapo naona bado kuna kitu tunahitaji kukijua. Lakini unanipeleka mbio mbio.
Lakini watu tutawaelezeje kwamba mimi na yeye tuna uhusiano? Nikamwambia wewe utakuwa ni mtoto wa mamangu mkubwa.
Hii ni Makini TV, jina langu naitwa Dickson George. Leo tumemtembelea Stephano Ntata hapa nyumbani kwake. Mtazamaji wetu, kuna faida kubwa ambayo utaenda kuisikia kwenye kile ambacho Stephano Ntata anaenda kutueleza siku ya leo. Nikusihi tu endelea kuwa na sisi tangia hapa tunapoanza mpaka pale tutakapohitimisha mahojiano yetu. Jina langu naitwa Dickson George, nikukaribishe sana mtazamaji wa Makini TV. Stephano, habari yako?
Habari yangu namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama, mimi pamoja na familia yangu tuko poa.
Kwema kabisa.
Kabisa niko poa.
Sawa sawa. Nikupe shukrani za dhati kwanza kwa kutualika hapa nyumbani kwako siku ya leo.
Ndio.
Kingine pia nikupe shukrani za kuweza kutufanya kuwa moja kati ya kituo ambacho tunakuja kupata faida kutoka kwako.
Okay, hamna shida, karibuni sana. Hapa ni nyumbani na lakini pia nimefurahi pia leo kutembelewa na Makini TV kwa sababu ni media ambayo ninaipenda na iadmire, naifuatilia. Habari zake ni makini kama ilivyokuwa jina lake. Kwa hiyo karibuni sana, mjisikie mko nyumbani.
Shukrani sana. Mtazamaji anapenda ajue kwanza Stephano Ntata ni nani? Tuanzie kwanza hapo, tuambie kwanza majina yako halisi ili mtazamaji aweze kukufahamu.
Okay, Stephano kama wanavyoniona hapa au kama wanavyonisikia kupitia Makini TV, ni baba wa mtoto mmoja, ni mume wa mke mmoja wa ndoa takatifu ambao nilifunga last year. Lakini majina yangu kabisa naitwa Stephano Laurent Ntata, ni mwenyeji wa mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kasulu, kijiji cha Heru Juu. Nimefanikiwa kuishi mkoa wa Kigoma, lakini kwa sasa hivi naishi Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni, maeneo ya Afrikana Salasala hapa.
Ndio, Stephano, wewe ni mkazi wa Kigoma na ni mzaliwa wa Kigoma.
Naam.
Tungepata story kidogo hapo. Ulisoma shule ya msingi shule gani na sekondari? Ulisomea Kigoma ama Dar es Salaam? Tupate kidogo picha ya elimu, ulianzia wapi?
Okay. Elimu yangu ina historia ndefu kidogo, lakini kwa ufupi nilianza kusoma pale pale wilaya ya Kasulu. Nilisoma pale mpaka darasa la 4, then baada hapo nikawa nime shift, nikahamia mkoa wa Tabora, shule ya msingi Furaha, inapatikana pale pale Tabora Manispaa. Ndio nikasoma pale shule ya msingi, nikamalizia pale darasa la 7 mwaka 2013. Baadaye nikawa nimeenda kusoma mkoa wa Dodoma ambao kwa sasa hivi ni jiji la Dodoma. Shule moja inaitwa Mpwapwa Sekondari, pale ndo nimesoma form 1 mpaka form 4. Baadaye nikawa nimejiunga na chuo cha uandishi wa habari DSJ. Hiyo ndo kwa kifupi historia yangu ya elimu.
Sawa sawa.
Naam.
Changamoto ya macho ilianza kukupata lini? Pale tu ulipozaliwa ama ni baadaye ndio ilikuja kutokea?
Changamoto ya uoni kimsingi ni ndio maana nimekwambia hapo mwanzo kwamba historia yangu ya kielimu ni ndefu, lakini kwa kifupi kama ulivyoniuliza swali lako, mimi nilizaliwa nikiwa naona kabisa, yaani kwa kawaida kabisa yani, na hata ukiniuliza kwamba before ulikuwa unawajua watu wenye ulemavu, wenye changamoto ya uoni, naweza nikwambia nilikuwa siwafahamu, lakini baada ya kupata changamoto hii ya macho ndo nikaja nikawafahamu.
Yes.
Kama nilivyokuambia hapo before kwamba nilisoma shule ya pale Kasulu, inaitwa shule ya msingi Heru Juu. Baada ya kusoma pale kufika darasa la 4, kwanza tulipofika darasa la 3 shule zikawa zimegawanywa. Baada ya kuonekana wanafunzi ni wengi, zikawa zimegawanywa, nikawa na mimi katika kugawanywa pale nikawa nimebadilishwa. Nikawa nimeenda shule moja inaitwa shule ya msingi Buha. Baada ya kugawanywa nikaenda shule hiyo msingi Buha. Sasa baada ya kupata changamoto ya macho darasa la 4 ndo nikawa nimehamia mkoani Tabora, ndo nikaendelea na masomo pale mpaka nilipomaliza mwaka 2013.
Kwa hiyo changamoto ilikupata ukiwa darasa la 4.
Naam, nikiwa darasa la 4.
Hapo ukiwa na umri gani?
Nilikuwa na umri kama miaka 11 hivi.
Sababu hasa ilikuwa ni ipi?
Siwezi kukuambia moja kwa moja kwamba sababu ilikuwa ni nini, kwa sababu ni vitu ambavyo vilitokea vya maajabu maajabu. Kwa sababu nilikuwa nafanya mtihani wa darasa la 4, si unajua ule mtihani wa unajua zamani tulikuwa tunafanya mitihani.
Ndio. Okay.
Kama unataka unatoka la 4 kwenda darasa la 5 ulikuwa unafanya mtihani. Sasa nilikuwa nafanya ule.
Yaani unahitimu darasa la 4 kwenda darasa la 5.
Naam. Naam. Sasa ni wakati nafanya ule mtihani, tena ulikuwa mtihani wa kwanza tu ule ulikuwa hisabati. Sasa ni wakati nafanya nimekabidhiwa tu na msimamizi wa mtihani ule siku hiyo, ndo siku ile ndo macho yakawa yamezima mpaka leo. Umeona? Kwa hiyo ndo maana siwezi kujibu moja kwa moja kwamba changamoto ilikuwa labda kama wengine wanavyopata changamoto ya macho, labda surua, labda pressure ya macho, weather nini. Siwezi kujibu moja kwa moja kwamba changamoto ilikuwa ni nini. Kwa hiyo sababu iliyotokea ndo hiyo, nikawa nimepoteza uoni mpaka leo.
Hapo naona bado kuna kitu tunahitaji kukijua. Lakini unanipeleka mbio mbio. Baada sasa ile changamoto kukupata, unasema ukiwa unafanya mtihani wa darasa la 4. Ulichukua hatua gani au familia, walimu pia walichukua hatua gani kuhakikisha kwamba unatibika, yani hilo tatizo linasuluhika? Maana ilikuwa ni ghafla tu, si ndivyo?
Yeah.
Sasa hatua gani zilichukuliwa baada ya hapo? Kwenda hospitali au kufanya hivi vile?
Okay. Ni kweli kama unavyosema, ukimwelezea mtu hivi juu juu inampa kidogo changamoto.
Ndio.
Ni kweli baada ya kupata hilo tatizo siku ile, walimu kwanza yule mwalimu msimamizi alidhani labda naogopa mtihani. Umeona eh? Alidhani naogopa mtihani, ndo maana nilivyomwambia mwalimu sioni chochote. Alikuja pale kwanza aliniwasha bonge la kofi. Eh? We kama hujajiandaa kwa nini ulazimishwa kusoma? Umeona eh? Lakini nikamwambia ni kweli sioni. Umeona bwana. Kwa hiyo alichofanya nenda kumuita mwalimu mkuu, akamuita pale, akanichukua, akanifanyia majaribio kweli, akagundua nina tatizo hilo la kutoona, ndo akampigia mzee. Mzee baada ya kuja pale, yeye mwenyewe kwanza hakuamini. Umeona bwana. Kwa hiyo wakawa wamenifanyia majaribio, yeye mwenyewe akawa ameprove kwamba ni kweli mtoto wake haoni. Basi akawa amenichukua. Kwa upande wa safari kaanza pale ya matibabu. Nimetembelea hospitali nyingi kidogo. CCBRT nimefika, nimefika Shinyanga pale. Hadi hili jicho la upande wa kulia hili nilifanyiwa operation katika hospitali moja iko pale Shinyanga pale maeneo ya Kolandoto pale. Lakini kabla hatujafanyiwa nani operation, yule daktari alisema kabisa tunafanya, lakini sidhani kama kuna chochote ambacho kinaweza kutokea. Lakini baba akasema hebu fanya, tufanye majaribio, huenda Mungu akatenda muujiza. Kwa hiyo nikafanyiwa, lakini baada hata mara baada ya kufanyiwa sikupata matokeo yoyote kwamba macho yameona. Kwa hiyo baada ya kuhangaika sana kwenye maombi, hospitali wapi na wapi, baadaye baba akawa amekutana na marafiki zake katika kufanya biashara zake, akawa amefanikiwa kupata shule. Ndo akaniletea hiyo idea, Mwanzo haikuwa ngumu, ilikuwa ngumu kupokea kwa sababu kama nilivyokuambia mwanzo nilikuwa sijawahi kuona watu wenye ulemavu wa macho. Kwa hiyo alivyoniletea hiyo idea niligoma goma, lakini baadaye akawa amenichukua tukawa tumeenda. Nilipokutana na wenzangu basi nikasema kumbe maisha bado yanaendelea. Kwa hiyo nikawa nimeanza kusoma pale Tabora na baadaye nikamaliza shule.
Kabla hujaenda kote huko, tulikuwa tunahitaji kujua story ya hapo sasa, baada ya ule mtihani kushindwa kuufanya. Mtihani ulifanyikaje, ukaendeleaje na maisha ya shule? Hapo tunahitaji kujua kwanza.
Kwa maisha ya shule za kawaida kule Kigoma kule, ni stop pale kwanza. Ni stop pale kama almost kama miaka miwili hivi nikiwa napambania macho. Lakini bado hospitali tofauti, maombi nini na mambo mengine mengine.
Yaani ndio hiyo kwenda hospitali tofauti tofauti.
Ndo baada ya kuonekana imeshindikana, basi ndo nikawa nimeenda kuendelea na shule. Kwa hiyo baada ya kwenda kwenye shule ile ndo nikawa nimejifunza yale maandishi ya wasioona, yanaitwa nukta nundu. Kwa no, nilitoka Kigoma nikaenda Tabora.
Ulirudi kwenye shule ile ile uliyokuwa unasoma.
Tabora ndo ipo hiyo shule special kwa ajili ya watu wenye ulemavu wa macho. Umeona? Kwa hiyo pale nikajifunza upya maandishi mengine. Maandishi ya wasioona. Yanaitwa nukta nundu kwa Kiingereza inaitwa Braille. Umeona? Kwa hiyo baada ya kujifunza hayo maandishi, baada ya kuyamaster vizuri, ndo nikawa nimepelekwa ile darasa ambalo nimefanya nini? Niliishia hapo awali. Kwa hiyo ndo nikafanya mtihani 2010, nilifanya mtihani 2010, basi 2011 ndo nikaendelea darasa la 5, 2012 darasa la 6, 2013 nikamaliza shule darasa la 7.
Kwa
Naam, ilikuwa hivyo tu.
ilikuwa hivyo.
Yeah.
Baada sasa hiyo changamoto ya uoni kukupata, hali ilikuwaje kwenye mazingira yako ya kijamii pale, familia?
Yeah.
Kielimu ushatupa story.
Ndio.
Familia wenyewe ilikuwa vipi kulipokea hilo na ile jamii inayokuzunguka?
Ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu sio kwa familia tu, hata kwangu, hata mimi mwenyewe ilikuwa ngumu sana kupokea ile hali, ilikuwa ngumu sana. Unajua anakuambia changamoto wewe isikie kwa jirani, usikupate wewe. Yaani ilikuwa ngumu mno, yani ilitumika nguvu kubwa sana kunirudisha kwenye hali ya kawaida. Yaani ilikuwa kwa upande wangu mimi mwenyewe ilikuwa huzuni, yani nikakata tamaa kabisa kabisa. Familia yangu wenyewe walipokea kwa huzuni kubwa. Jamii inayonizunguka unajua bado hawajawahi kuona mtu wa design kama mimi. Kwa yani kuna wengine ambao walikuwa wananipa support, lakini kuna wengine pia walinitenga, walininyanyapaa. Umeona bwana eh? Kwa hiyo ilikuwa ni huzuni kubwa na ilikuwa masikitiko makubwa kwangu mimi mwenyewe personally, lakini kwa familia pia haikuwa rahisi sana hii swala kulipokea. Lakini Mungu ni mwema, walinipa support, ndio maana mpaka sasa hivi niko hapa.
Sawa sawa.
Yeah.
Baada ya yote hayo, kielimu kwa sasa umefikia wapi?
Kielimu siwezi kusema kwamba ndo nimeishia hapa, kwa sababu mimi ndoto zangu bwana na elimu ni bahari, yes, kama ulivyosema haina mwisho.
Ndio. Wanasema elimu ni bahari, haina mwisho.
Yaani mimi ndoto zangu na ambazo ninazo natamani mpaka ninaenda wanaimba parapanda parapanda nimelia, at least niwe na level hata PhD hivi naitwa Dr. Ntata. Unaona eh?
Mungu ajalie.
Ya inshallah, yani natamani kweli hadi na haya maisha na retire, basi niende tu hata na Dr. Ntata yani. Yeah, kwa hiyo bado naendelea, lakini kwa sasa nina level ya diploma ya journalism ambayo nimeipata katika chuo cha Dar es Salaam School of Journalism DSJ, kiko maeneo ya kule Ilala kule, ndo ninayo.
Sawa. Na Stephano, naona kwanza tumekimbia sana.
Naam.
Nadhani kuna story ipo hapo kutokea shule ya msingi kwenda sekondari, hasa hasa kwenye mazingira ya kielimu na kutokea sekondari kufika mpaka chuo. Nilikuwa naomba kwenye eneo hilo utupitishe japo kidogo, najua story itakuwa ndefu sana, japo kidogo utupitishe.
Okay. Kama nilivyokuambia, elimu yangu haikuwa rahisi hata kidogo. Elimu yangu haikuwa rahisi hata kidogo kwa sababu kulingana na mazingira ambayo niliyapokea haikuwa ngumu, yaani ilikuwa ngumu sana. Nilivyoletewa idea ya kwenda shule kama nilivyokuambia, Kwanza ukumbuke nilikuwa nimejikataa. Yaani nilikuwa nimejikataa kabisa, yaani hata kutoka nje kuja kujumuika na watu wengine ilikuwa ni ngumu sana.
Ndio.
Yaani nilikuwa nashinda ndani, yaani rafiki yangu akawa redio yani kipindi hicho. Yaani redio zote yani ambazo nilikuwa zilikuwepo ndo zote ndo alikuwa na maana nimebadilisha station hii mara station hii. Yaani huyo ndo alikuwa rafiki yangu mkubwa. Umeona? Kwa hiyo mzee baada ya kuniletea ile idea ya shule, yani ilikuwa ngumu sana kuipokea. Lakini baada ya kuipokea nilivyoenda pale shule ya msingi Furaha pale, mara kwanza nayagusa yale maandishi, oh my God. Yaani nikasema hivi haya maandishi haya ni kama yapo kama upele upele hivi. Haya maandishi nayasomaje haya? Umeona? Yaani huwezi amini, nimwambia mzee turudi nyumbani kwa sababu niliona sitaweza kutoboa kwenye mazingira kama yale pale. Lakini wakaniletea wanafunzi mbalimbali wakawa wanasoma yale maandishi. Baba akasema mbona wanasoma tu vizuri? Maana walichukua karatasi wakampa yule mwanafunzi akaandika, alafu na mzee akamwandikia yale yale the same, maandishi yale yale. Kwa hiyo yule mwanafunzi alipokuwa anasoma na mzee akawa anafuatilizia kwenye yale maandishi ambayo amepewa, akasema mbona tu wanasoma vizuri tu hawa, hebu na wewe kubali usome.
Mzee huyo ni baba yako?
Babangu yani, mzee Laurent Ntata mwenyewe.
Ya, sawa. Ah, sawa sawa.
Umeona bwana. Kwa hiyo
Maana ukimwambia mtazamaji mzee tu anashindwa kujua mzee gani huyo.
ya ni babangu huyo mzee Laurent ya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yani nilikuwa naona ni maandishi kama vile kichina china fulani hivi. Umeona bwana, yani hayaeleweki eleweki. Umeona? Kwa hiyo lakini baada ya kunipa moyo nikakabidhiwa kwa baadhi ya wanafunzi ndio wakawa wanani mentor. Nikabidhiwa kwa mwalimu wangu unaona, unajua umeishia darasa la 4 alafu unarudishwa darasa la kwanza. Alafu kizingatia tena kwa kipindi kile umri ulikuwa pia umeendaenda hivi kidogo, nilikuwa kama na miaka 15 hivi. Kwa unarudi darasa la kwanza, unaweza ukaimagine the way situation ilivyokuwa ngumu yani.
Unarudi darasa la kwanza. Ngumu kweli.
Lakini nikakubaliana na yote hayo kwa kuwa mimi mwenyewe nilikuwa na ndoto zangu, natamani na mimi nije nijitegemee mwenyewe kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nikawa nimekubaliana na ile hali. Kwa hiyo nikaingia darasa la kwanza, nikaanza kujifunza yale maandishi. Na well and good, nilitumia kama mwezi mmoja tu nikawa nimemaster yale masomo yale maandishi. Kwa sababu nilikuwa nimeshasoma huko mwanzo, darasa la kwanza, la pili, la tatu na niko darasa la 4. Basi baada ya walimu kuridhika na kwamba nimeyamaster yale masomo maandishi vizuri, kuyasoma na kuyaandika, kama wamenirusha darasa, wakanipeleka darasa ambalo nilifanya nini? Niliishia hapo awali. Kwa hiyo nikasoma kuanzia pale darasa la
Kwa ulivyofanya vizuri ukarushwa kurudishwa ile darasa ambalo
ambalo niliishia hapo awali.
ukiwa bado unatizama.
Ya pale awali nilikuwa bado ninaona. Kwa hiyo nikawa nimerudishwa ile darasa ambalo nilikuwa niliishia. Kwa hiyo nikaendelea sasa pale darasa la 4 hadi darasa la 7. Yaani elimu haikuwa rahisi hata kidogo. Unaona unabadilisha maandishi, unaenda kwenye maandishi ambayo yalikuwa inakuwa ni mapya kwako.
Ndio.
Umeona bana he. Kwa hiyo bana kumaliza darasa la 7 nikaenda sekondari. Napo pia haikuwa rahisi kwa sababu mazingira mapya, shule ni kubwa, unakutana na shule na wanafunzi karibia 1000. Umeona
Ikiwa pale pale wapi? Kwa Tabora eh?
na Dodoma.
Dodoma eh?
Dodoma pale. Iko wilaya moja ya Mpwapwa pale, inaitwa shule inaitwa Mpwapwa Sekondari. Ni shule za miaka mingi. Maana ile shule kwa historia ilikuwa ni shule ambayo ilikuwa ya wakulima. Umeona?
Ndio.
Ilikuwa ni shule ya wakulima, baadaye ikabadilishwa ndo wanafunzi wakaanza kusoma pale. Kwa hiyo nikaenda pale, changamoto kama vifaa ikawa ni changamoto. Mashine za kuandikia hamna, zipo baadhi, mpaka siku ya mtihani ndo mnafanya mtihani kwa kushift. Unaona? Makaratasi ya kuandikia, vitabu kabisa ndo kabisa hamna. Labda hivi hii miaka ya hivi karibuni ndo vitabu vimeanza kupelekwa pelekwa kwa mashule, lakini sisi wakati tunasoma mazingira yalikuwa magumu kweli kweli. Kwa hiyo nikasoma kwenye mazingira hayo magumu, baadaye nikawa nimemaliza form 4. Sasa baada ya kumaliza form 4 matokeo hayakuwa mazuri, lakini cha kushukuru Mungu nikawa nimepata alama ambazo zinaweza kunipeleka vyuo vya kati.
Umeona eh?
Ndio.
Kwa hiyo ndo nikatoka pale. Baada ya matokeo kutoka nikawa nimeenda 2019 pale chuo cha DSJ na chuo cha habari.
Chuo cha habari.
Umeona? Sasa hapo napo kuna story nyingine, kwa sababu mimi kabla DSJ hawajanipokea nili approach kama vyuo vitano hivi. Lakini vyote kulingana na hali niliyokuwa nayo vilikuwa vinanikataa kwamba tutakufundishaje, vifaa hamna.
Stefano, vyuo vyote hivyo vilikuwa ni vya habari ambavyo unafanya application.
Naam. Yes, vilikuwa vya habari, vilikuwa vya habari vyote hivi.
Ndoto zako zilikuwa kuja kuwa mwandishi wa habari au ni baada ulivyopata tatizo rafiki yako akawa redio ikakupa msukumo wa kuingia kwenye tasnia ya habari, ama ulizaliwa tu unapenda uandishi wa habari?
Yeah, of course. Yeah, hiyo nao ni kweli kwa habari nilikuwa naipenda, lakini baada ya kupata ile changamoto ya macho ndo nikaipenda zaidi, kwa sababu nilikuwa nasikia the way wanavyotangaza, nikawa napenda the way wanavyotangaza ule mpira, wanavyotangaza matangazo, wanavyoendesha vipindi. Kwa hiyo nikawa nimevutiwa sana, umeona bwana. Kwa hiyo hivyo vyuo vyote baada ya kunikataa, cha kufurahisha nikawa nimepata namba za DSJ pale.
Ndio.
Baada ya kupata namba pale DSJ, nakumbuka alikuwa Saa Ayubu Gamba ndo nilimpigia huyo. Tulikuwa na debate ndefu, yeah? Tulikuwa na debate ndefu, akaniambia ngoja nifikishe hili swala lako kwenye uongozi. Uongozi wakiridhia basi nitakufahamisha. Hiyo ilikuwa 2018. 2018 ikaisha yote. Nampigia tu, tunampigia tu 2019 ndo akawa amenipigia simu akaniambia uongozi umekubali, kwa hiyo unaweza ukafanya process za kujiunga na chuo cha DSJ. Kwa hiyo DSJ nikaenda pale bila vifaa vya aina, nilikuwa na mashine yangu tu.
Stefano, subiri kwanza.
Naam.
Yaani kwa muda wa mwaka mzima hilo swala lilikuwa lafikishwa kwenye uongozi.
Yeah, yani kwa muda wa mwaka mzima, kwa sababu mimi nimeweza form 4 2017.
Ndio.
2018 yote ile nilikuwa natafuta vyuo.
Ndio.
Hasa mwezi wa kwanza, mwezi ule wa tano mpaka mwaka wote unaisha nilikuwa napambana tu na DSJ mpaka 2019 mwezi wa kwanza hivi.
Yaani hicho chuo kidogo ndo uliona kama kuna unafuu wanaweza wakakubali, ila vingine vimeshakukataa.
Vingine vyote wameshanikataa. DSJ ndo walinipokea vizuri. Umeona, baada ya kuambia nina baadhi ya vifaa nini, wakasema ngoja tulijadili.
Pole sana.
Kwa hiyo mwezi wa kwanza ndo wakawa wamenipatia hiyo ruksa kwamba naweza kuanza process nijiunge pale. Lakini kwa ule mwezi wa kwanza nikawa nimeshindwa kwa sababu ambaye alikuwa anatakiwa anilipia ada alikuwa na changamoto ya kiafya. Alikuwa ni dada yangu, alikuwa na changamoto ya kiafya.
Ndio.
Umeona bwana. Kwa hiyo baada ya kukaa sawa, mwezi wa tatu ile intake ya March ndo nikawa nimejiunga na DSJ. Nayo pia haikuwa safari, ilikuwa safari ngumu mno.
Mwaka 2019.
Mwaka 2019 ilikuwa safari ngumu sana, la japokuwa ninamshukuru Mungu nilikutana na marafiki wazuri, walikuwa wananipa ushirikiano mkubwa sana. Yaani ushirikiano ambao niliupenda sana. Kuanzia walimu, wanafunzi, kwa kweli DSJ niliishi vizuri sana. Changamoto ilikuwa tu ni kwenye vifaa. Vitabu ilikuwa hamna, vifaa vya kuandikia na kujifunzia vyote ilikuwa hamna. Kwa hiyo nilikuwa natumia muda mwingi kwa ajili ya kuwatafuta marafiki wananisomea kilichoandikwa darasani, kilichofundishwa darasani. Kwa hiyo nafanya nini na kihifadhi kichwani. Unaweza uka imagine nilikuwa natumia nguvu kubwa sana. Lakini namshukuru Mungu kwa ule mwaka wa mmoja wa certificate niliweza kuchaguliwa kuwa mwanafunzi bora. Niliweza kuchaguliwa kuwa mwanafunzi bora kwamba nimeperform vizuri na nikawa nimepata nafasi ya kusoma diploma free bila kulipa ada ya aina yoyote ile.
Nikupe hongera kwanza.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Kwa hiyo nikawa nimesoma bure diploma ile baada ya kufanya vizuri certificate.
Na tumwambie kwanza tu mtazamaji, haukupata nafasi ya kusoma diploma kwa kuwa ulikuwa una changamoto ya uoni, bali ulifanya vizuri kwenye masomo.
Naam. Hapana. Ya, nilifanya vizuri kwenye masomo na baada ya kufanya vizuri kwenye masomo, na huo utaratibu sio kwamba eti kwamba ulianzia kwangu.
Ndio.
No, upo huo utaratibu upo DSJ pale muda mrefu tu. Upo muda mrefu, maana watu wanaweza kusema labda kwa kuwa huyu alikuwa yuko hivi na ndio imeanzishwa. Hapana. Wapo ambao niliwakuta walikuwa wamenufaika na utaratibu huo. Kwa hiyo na mimi nikawa nimeingia humo baada ya kufanya vizuri level ya certificate. Kwa hiyo nikawa nimepata hiyo bahati nikasoma bure DSJ pale kuanzia hiyo 2020 mpaka nilipomaliza 2022.
Ndio.
Naam.
Sawa, hiyo ndo story kidogo. Tunaona kuna changamoto kubwa pia ya vyuo kupokea watu wenye ulemavu. Kwa hilo wewe unapenda useme nini? Maana tunajua wewe ni mwandishi wa habari pia.
Kitu ambacho naweza nikasema kwanza, unajua sasa hivi elimu inatakiwa iwe jumuishi. Ile kasumba au ile mtindo ambao ulikuwepo miaka zamani kwamba watu wenye ulemavu wanatakiwa watengwe kwenye shule yao peke yao. Hicho kitu kinatakiwa kwanza kiachwe ili kuweza kusolve hii situation kwamba elimu sasa hivi inatakiwa iwe jumuishi, watu wenye ulemavu na wasio na ulemavu wanatakiwa wajumuike kwenye shule moja, iwe shule ya msingi, iwe sekondari, iwe vyuoni. Wanatakiwa wanafunzi wote regardless wana hali gani wajumuike, waweze kusoma kwa pamoja, na ndio itaweza kusaidia pia hata watu wenye ulemavu waendelee kujiamini kwamba wanaweza kufanya wonders na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa sababu mimi nisingepewa nafasi pale DSJ, nisingeweza kufanya haya yote ambayo ninazungumza hapo, na mpaka sasa hivi najiamini, naishi kwenye jamii, ulinzi shirikishi natoa, vitu vyote nashughulika navyo, serikali za mitaa, kwenye mikutano ya serikali za mitaa nahudhuria nini. Kwa sababu gani? Najiamini, nijengewa huo uwezo. Na kwa sababu gani? Kwa sababu nilipata elimu jumuishi. Nilisoma na watu ambao hawana ulemavu, kwa hiyo tukawa tunachangamana, tunashare mawazo, tunabadilishana mawazo. Kwa hiyo yale mawazo ambayo nilikuwa nayo kwamba natakiwa uishi kwenye kisiwa peke yako na watu wenye ulemavu wenzako, nikawa nimefanya nini? Nikawa nimeondoka. Kwa hiyo elimu jumuishi tu ndo ihamasishwe zaidi, elimu jumuishi kwa watu wote bila kujali hali zao.
Ndio.
Yes.
Watu wengi wenye ulemavu inaonekana wanashindwa kufikia ndoto zao kwa kukosa support.
Yeah, of course. Yeah, hiyo ni kweli. Na changamoto inaanzia kwenye jamii tu ambayo wanatoka pia. Wanakuja level ya unaanzia kwenye level ya familia. Kuna watu bado hawatuamini vile vile. Kwenye jamii pia wanakuja serikali, bado makampuni, mataasisi, sehemu nyingi bado kuna support bado ni ndogo sana. Nafikiri mdogo mdogo inaondoka vichwani kwa watu kwamba wanaona kuna watu wenye ulemavu wanaweza, kwa sababu wapo viongozi kabisa, makatibu wa mawizara, wapo watu wenye ulemavu, wapo wenye madigrii, wapo wenye diploma kama mimi, wapo wenye certificate, unaona, wapo walimu, wapo wanasheria, wapo ambao wamesoma mpaka level ya PhD, umeona bwana. Kwa hiyo sasa hivi jamii ya watu wenye ulemavu wamejipambanua kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo ambacho tu tumekosa mpaka sasa hivi bado ni support, ile full support kutoka kwenye ngazi ya serikali, makampuni au taasisi za watu binafsi. Kwa hiyo hicho tu ndo ambacho bado tunakipambania.
Sawa sawa.
Naam.
Hapo mwanzo kipindi tunaanza mahojiano uligusia kidogo ukaniambia kwamba baba wa mtoto, mke. Ningependa kidogo nipate story ili watu wazidi kujifunza zaidi kwamba ukiwa mlemavu tu maisha mengine lazima yaendelee.
Yeah, of course. Yeah, unajua ukiondoa hali ya ulemavu ambao tunakuwepo nao, lakini bado still sisi ni human being, ni binadamu tena wa kawaida ambao tuna hisia, tuna kila kitu ambacho anacho mtu ambaye hana ulemavu wa aina yoyote.
Ndio.
Ni kweli last year ilikuwa tarehe 27 mwezi wa 9 nilifanikiwa kufunga ndoa takatifu kwenye kanisa Katoliki ya mke wangu mmoja, Bi Modesta Jacob Kalage, na Mungu amenizawadia mtoto mzuri, binti anaitwa Gracious. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Nafikiri kameramani anaweza kazoom picha ile pale ukutani pale, anaweza kaonyesha watu ile pale nilikuwa nilifunga ndoa, akawathibitishia na pete hii hapa kidoleni kabisa.
Ndio.
Unaweza kaona. Kwa hiyo namshukuru Mungu, amenipa mke ambaye nampenda, tunapendana, tunaendeleza magurudumu ya maisha.
Hongera sana, hongera sana.
Kwa hiyo kila kitu kinawezekana na tunamshukuru Mungu kwa hilo kwa kweli.
Ningependa kuuliza pia kwa maana watu tunakuona wewe tu, watazamaji wanakuona wewe na mimi, hawajamuona mkeo.
Ndio.
Mkeo naye pia ana changamoto yoyote, labda ana ulemavu ama
Hapana, mke wangu mimi ni mtu ambaye hana ulemavu wa aina yoyote ile. Hana ulemavu wa aina yoyote kabisa kabisa, ni mtu wa kawaida tu. Hata mtoto ambaye nimempata hana changamoto ya aina yoyote, ni hana changamoto ya watu wenye ya ulemavu wa aina yoyote ile. Maana watu wanaweza kusema labda nikiolewa na mtu mwenye ulemavu naweza nikapata watoto ambao wana changamoto pia ya ulemavu.
Wanakuwa na dhana hiyo.
Wanakuwa na dhana hiyo, lakini kitu ambacho sio cha kweli kabisa. Ushahidi upo, binti yangu yupo Gracious, ana miezi 5 sasa hivi, yuko normal kabisa. Ninafurahia kweli kupata hiyo zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Yeah, yuko sawa kabisa.
Sawa, basi kwako wewe imekuwa ni bahati, lakini tunaona bado kuna wimbi kubwa la watu wa siasa wale ambao hawana ulemavu kuwabagua watu wenye ulemavu, kuwa kwanza na mahusiano nao.
Ndio. Ndio.
Lakini wewe umefanikiwa kupata mke asiyekuwa na changamoto na mnaishi na maisha yanaendelea.
Yanaendelea. Ndio.
Umeona? Jamii bado ina hiyo dhana mpaka leo.
Kabisa.
Wewe unapenda kusema nini?
Kama nilivyosema tu hapo awali kwamba jamii inatakiwa iachane na mitizamo kama hiyo. Ni mitizamo ambayo kwa sasa imepitwa na wakati. Unajua zamani kwenye familia akiwepo mtoto mwenye ulemavu anaona kama vile mkosi hivi.
Wengine wanaona laana.
Anaona laana, na wengine walifikia hatua mpaka akipatikana mtoto wa design hiyo anafanya nini? Anatupwa au anauliwa kabla jamii haijamuona. Lakini wengine pia wakaenda mbali zaidi, mwenye ulemavu wanamfungia somewhere, wanakuwa tu maisha yake yote ndo hapo amefungiwa hapo.
Amefungiwa ndani
Yani kwa hiyo kitu ambacho natoa wito tu kwenye jamii ni kwamba waachane na mitizamo hiyo. Ni mitizamo ambayo kimsingi haiwezi kujenga kitu chochote. Kama familia yangu au jamii yangu ingenitenga, nisingeweza kufika hapa nilipo. Au kama jamii ingewatenga baadhi ya watu wenye ulemavu ambao wana nyadhifa serikalini, au wengine ambao ni walimu, wengine ambao ni wanasheria, wengine ambao ni wanafanya kazi za aina mbalimbali kwenye serikali yetu na kwenye mataasisi mbalimbali, wasingeweza kufika hapo walipo. Kwa hiyo jamii ni kuachana hiyo mitizamo kwamba pale alipo kila mtu ni mlemavu tarajiwa.
hapo alipo.
Who knows, ambaye nani anajua kesho.
Mimi kuna kauli moja napenda sana kuishi nayo: haujafa haujaumbika.
Naam, ya ni kweli. Yaani you are very right, kwa sababu watu wanaweza wakasikiliza au wakaisoma historia yangu kwamba mimi nilizaliwa nikiwa ninaona vizuri mno. Lakini nilipofika darasa la 4 nikapoteza nini? Hali ya ulemavu. Ndio tunaishi kwenye kauli yako, hujafa hujaumbika.
Haujaumbika.
Nikawa nimepata hiyo changamoto ya kutoona. Kwa hiyo tuachane hiyo mitizamo, tuache hayo mawazo. Watu wenye ulemavu tuwapokee kwenye jamii, kwenye maeneo ya kazi, tuwape ushirikiano. Ni watu ambao tunajituma kwa kweli, tunajituma, tuna ubunifu mkubwa, tuna mawazo makubwa, lakini pia tuna mitizamo mikubwa. Tukipewa tu nafasi, tutazidi kuonyesha mambo makubwa kama ambavyo tunaonyesha hivi sasa kwenye maeneo mbalimbali, kwenye nyanja ya kielimu, nyanja ya kiteknolojia, nyanja ya michezo, na maeneo mbalimbali ambayo tumeshaanza kuonyesha maajabu yetu na makubwa ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Ni kitu ambacho wanatakiwa kujua, macho tu ndo amefanya nini, ndo hayana uwezo wa kuona, lakini vitu vingine vyote viko active 100%, ikiwa inamaanisha brain, akili iko sawa kabisa, kila kitu kiko sawa, mikono, miguu, kila kitu. Kwa hiyo unaweza kufanya kila kitu ambacho unaweza kufanya mtu wa kawaida, lakini vision tu ndo ya macho ninayo, lakini vision ya akili, mtazamo wa maisha au mtazamo wa vitu mbalimbali upo 100% kama watu wa kawaida tu.
Watu wengine.
Yeah, kwa hiyo tukiishi nayo hiyo, nafikiri tutafanya mambo mazuri na tushikana vizuri na kila kitu kitakuwa poa.
Sawa sawa.
Yeah.
Tumekutembelea kwako hapa na mkeo tulimkuta.
Naam.
Kama itakupendeza, kama utapenda, basi tupe nafasi na yeye tuzungumze naye.
Ni kweli. Hamna shida. Hamna shida, na nafikiri hata yeye pia hana shida.
Karibuni mnaweza mkazungumza naye akawapa mawili matatu. Nafikiri kila kitu kitakuwa poa.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa. Mrs. Stephano, sijui nikukaribishe, sijui nikaribishe wewe.
Abe.
Kwanza nitoe shukrani. Tumefika kwako hapo, umetukaribisha vyema, tumepata kula mkate,
Ndio.
Nikushukuru kwanza kwa hilo.
Nashukuru sana, shukrani zenu nimezipokea, lakini karibuni sana Makini TV, tuko pamoja na tunazidi kuendelea kufuatilia vipindi vyenu kwa ajili ya kujua na kupata habari zenye ukweli na uhakika.
Ndio.
Karibuni sana.
Shukrani sana. Tulikuwa tunazungumza na Stephano hapa, akagusia kidogo ndoa yake. Nikasema itakuwa ni vyema sana nikizungumza pia na wewe.
Ni kweli tunamshukuru Mungu, mwaka jana tarehe 27 mwezi wa 9 tulifanikiwa kufunga ndoa takatifu pale mkoani Kigoma, wilaya ya Kasulu. Yeah.
Sawa sawa. Ulikutana na Stephano kwenye mazingira yapi mpaka mkafikia huko?
Ni story ndefu kidogo, lakini kwa kifupi, tulikutana pale chuoni mwaka 2019, ilikuwa ni mwezi wa 3, Dar es Salaam School of Journalism ya.
Ndio. Chuo cha Dar es Salaam School of Journalism, DSJ.
Tukiwa pale chuoni katika zile harakati zetu za kutafuta masomo, elimu tuisake kwa kina, I think ilikuwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2019.
Mwaka gani? 2019.
Ya, ndo alinia, ndio wote tukiwa tumeanza ngazi ya cheti na tulikuwa darasa moja kabisa.
Akiwa ndo anaanza cheti.
Kwa hiyo yeye ndo alini approach mimi, lakini nikamwambia kwanza 19 nikamwangalia, unajua kwanza ni mlemavu.
Mwaka huo 2019.
Kichwani inakuja nitaishije naye, maisha yatakuwaje, afu yeye ni mlemavu afu mimi sio mlemavu. Kwa hiyo yani vitu vingi nikawa najiuliza maswali kibao. Lakini kuna mwalimu anaitwa Kachechere, kama unamfahamu, alikuwa ni mwalimu mzuri sana kwenye history of journalism. Yule akawa anamwambia chagua wanafunzi wawili, wewe wanakugaia notes uandike kwa kutumia nukta nundu. Kwa hiyo alimchagua mvulana anaitwa Michael, akanichagua na mimi. Nikajiuliza kwa nini kanichagua mimi niwe nampa notes? Nikasema anyway, si daftari tu.
Hapo mlikuwa na ukaribu, labda urafiki ule.
No, yani alikuwa akinikuta kwenye mabenchi pale tumekaa watu tunapiga zetu story mbili tatu, anafika za asubuhi, yani nilikuwa namuona like huyu ni mtu aina gani? Kwa nini anisalimii? Akisema za asubuhi tukimjibu salama mimi napotea. Yani sitaki hata kuonana naye kwanza.
Sababu ikiwa nini?
Yani sijazoea kuona mtu mwenye ulemavu wa macho akiwa anasoma. Kwa hiyo yani ilikuwa inanipa kidogo ule ukakasi.
Oh.
Anasoma, anasoma ataajiriwa na nani? Kwa sababu ukiangalia sisi ambao tunaona tunapata changamoto ya kupata ajira, alafu yeye haoni, anataka kusoma. Hii imekaa ajira nani atamwajiri?
Ajira ataipatia wapi?
Kwa hiyo ikawa inanigeia kidogo ugumu. Yule mwalimu ndo akasema tu tunampa notes. Sasa siku hiyo Michael hakufika shule, pale chuoni hakufika. Kwenye daftari langu nikawa nimeweka picha ya mama yangu. Nikampatia ile daftari. Alafu yeye alikuwa akifikaga muda mwingine akinikuta nimekaa kwenye benchi peke yangu, anasema mamako mzima? Naambia yuko poa. Alafu napotea. Kwa hiyo nilipompa ile daftari kulikuwa kuna picha ya marehemu mama yangu. Muda huo nishaambia mamangu yupo hai. Kwa hiyo alipoenda nyumbani ana mdogo wake akawa anamsomea. Akamwambia bwana kuna picha kwenye ile daftari, picha hii. Akaelezea namna ile picha ilivyo, kule nyuma nimeandika nini. Akasema ah, akaja chuo, akanigea daftari, picha akaificha. Mimi si nikajua daftari lipo complete limekamilika. Maisha yanafanyeje?
Ila wewe kipindi unampa ulikuwa unajua kabisa ndani kuna picha.
Yanaendelea. Nilikuwa nishasahau kama ile daftari niliweka picha.
Okay.
Kwa hiyo nikawa najua tu picha ipo kwenye madaftari mengine. Siku hiyo akaja chuo, ilikuwa Jumanne, akaniuliza, "Mode, mambo poa, daftari lako nilikurudishia?" Nikamwambia ndio. Liko vizuri? Nikamwambia eh, halijachanika, liko sawa. Sawa, tukaingia darasani kusoma. Maana mimi ilikuwa ikifika saa 4 unikuti chuo. Yaani narudi nyumbani nikapiga usingizi.
Mapema tu.
Yaani sina hizo habari. Kwa hiyo siku akaniambia sasa hivi saa 4 unaenda wapi? Nikamwambia naenda kula. Akaniambia basi ukitoka kula njoo. Alafu muda huo kumbe siendi kula chakula.
Uendi kula.
Yaani hiyo ilikuwa ni route ya kwenda kupanda gari niondoke. Ikabidi nifanyeje? Nibaki. Nikamwambia basi kama una shida siendi. Unataka nini? Twende library tukasome. Tukapandisha library. Tunafika kwa tumesoma kidogo tu. Ambia hivi Mode, mamako yupo?
Nikamwambia yeye yupo.
Mm.
Akachukua begi yake akafungua akatoa picha. Hivi unajua kwamba ni kitu cha aibu.
Mm.
Mtu ana taarifa zako afu wewe huna.
Mm. Mm.
Nikamwambia, umetoa wapi hii picha? Ulinipa daftari lako. Kwa hiyo akabidi aanze kuni encourage kwamba hata kama mamako amefariki maisha yanabidi yaendelee.
Yaendelee.
Kwa hiyo usikate tamaa.
Wewe kujiuliza amejuaje amefariki wakati yeye haoni?
Sasa hapo nishapata taswira. Kwanza aliniuliza mamako yupo?
Mm.
Kwa hiyo nilipomjibu mamangu yupo, tayari taarifa zote anazo.
Mm.
Kule nyuma ya picha nilikuwa nishaandika rest in peace my mom hivi na hivi.
Anazo.
Yaani nikaandika maneno mengi, tarehe aliyofariki, mwezi, tarehe aliyozaliwa, tarehe tuliomzika.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa ana full detail.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi tu mimi nifanyeje? Nikubaliane na hali halisi. Akaniambia bwana, hata mimi babangu amefariki. Kwa hiyo hata kama mzazi amefariki kuna maisha mengine inabidi yaendelee.
Yaendelee.
Kwa hiyo usio unaondoka chuo, soma hivi na hivi. Ile siku ya kwanza aliongea, nikamsikiza akasema anyway, nikampotezea. Unaona, yani kama nimemdharau fulani.
Mm.
Tukatoka library tukaingia kwenye kipindi cha pili, kweli nilisoma. Lakini nasoma na vitu hivi. Nirudi zangu nyumbani nikalale au niendelee na kipindi cha tatu kinachofuata. Sasa akana ile muda watu wanaondoka, unaenda wapi? Naenda kula. Ukitoka kula rudi. Kwa hiyo akawa anani encourage nini na nini, maisha yanatakiwa hivi hivi hivi.
Kipindi hicho wewe bado unamkwepa kwepa.
Nikaona namkupa kwepa, ila muda huo kashani approach, lakini sasa najiuliza nimkubalie, nimkatalie.
Ah,
Yaani bado nikawa naendelea kumsoma, sijampa jibu.
yani hapo aishahitaji kuwa na ukaribu na wewe wa kimahusiano.
Ehe, wa kimahusiano, lakini mimi ndo nachengesha chengesha kidogo ili nione yani kwanza mtu mwenye ulemavu anaoaje, maisha yanakuwaje?
Mm.
Yaani kwa hiyo kuna maswali nilikuwa najiuliza juu yake.
Mm.
Nikasema sasa siku mwalimu akawa ametoa assignment, tafuteni mtu aina yoyote mfanyie interview.
Mm.
Alafu hiyo interview inaruka kwenye DSJ TV ya chuo.
TV ya chuo.
Sasa mimi nitamhoji nani? Alafu mimi kipindi changu kinabidi kiwe cha tofauti.
Mm.
Yaani nilikuwa napenda vitu vya tofauti tofauti, sitaki kitu iko iko.
Mm.
Nikamuomba, naomba nikuhoji. Unataka unifanyie interview ya nini? Nikamwambia ya hiyo changamoto ambayo unayo. Akaniambia sasa una maswali? Maswali tena kwenye interview unatakiwa uandae maswali? Kitu ambacho sasa kwangu tena ni kigeni.
Ni kigeni.
Akaniambia unatakiwa uwe na maswali. Tena hii mtihani mwingine.
Mm.
Akaniandikia maswali, unatakiwa uniulize hivi, nikishaongea hapa kuna swali litazaliwa, unatakiwa uwe makini. Yaani mtangazaji
Yaani maswali ndo anakuandikia yule unaenda kumuhoji. Mhojiwa.
mhojiwa anakupa full kabisa kwamba niulize jina langu nani, nimezaliwa mkoa gani, ukishapata pa historia yangu ya shule hivi na hivi. Ikifika kwenye kipengele fulani unatakiwa uwe na swali lingine.
Mm. Mm.
Akaniandikia maswali yake matano tu. Lakini ndani ya maswali matano una maswali mengine wewe kama mtangazaji unabidi uyaibue.
Mm.
Hiki nacho ni kipengele kingine, lakini alivyoniandikia vile nikaa nimepata mwanga. Kwa hiyo nikaa namsikiliza, hapa aliniambia kuna swali litazalishwa baada ya haya maelezo. Kwa hiyo nikaa na mimi nabuni maswali yangu kutokana na vile vile, lakini taarifa alizonipa. Kweli
Hapo hapo maisha yanaendelea, jibu lake bado hujamrudishia.
anasubiri kwanza, anasita. Huku maisha mengine yanazidi tu kuendelea, mwezi unazidi kukatika nini.
Eh.
Sasa kwa mtu ananishauri vizuri. Alafu yani hana shida yoyote zaidi ya changamoto ya macho. Yani yupo very humble. Kila mtu yani anakuwa anashirikiana naye vizuri.
Mm.
Nikasema anyway, ngoja niingie kwenye mahusiano. Lakini sasa naingiaje ingiaje kwenye mahusiano? Unaona, yani kuna vitu vikawa vinaingia sasa kichwani, nafanyeje? Maisha yanaendaje? Maana niliambiwa kwamba ukiingia kwenye mahusiano lazima utafeli. Unajua iko kitu ukishajengewa kichwani huwa hakitoki haraka kwa wakati huu mmoja.
Eh. Huwezi ukachanganya vitu viwili kwa wakati mmoja.
Alafu mimi natakiwa nisome. Hapo hapo naingia kwenye mahusiano, hii imekaeje? Nasema nikamshirikisha dadangu, dadangu akasema ukipanda mchicha utavuna mchicha, na ukipanda matembele utavuna matembele.
Mm. Utavuna matembele.
Huwezi ukapanda mchicha ukavuna matembele. Yaani nazidi kuchoka, nafanyeje? Nikasema anyway, ngoja niingie kwenye mahusiano. Ikawa tarehe 21.
Hapo dada yake ulimueleza kuwa huyu mtu ni mtu aina gani?
Dadangu mimi ni siwezi
Ah, dada yako wewe? Yes.
kumuelezea kwamba ana changamoto fulani, ila huko mbeleni nitawaelezea, ila kwa sasa hivi kwa kuwa ndo naingia, ngoja nipambane nalo kwanza, mimi mwenyewe nione inakuweje.
Kwa hapo yale mawazo ya kusema kuwa yule ni mlemavu hivi yamefutika.
Yalianza kufutika. Kuna Kulikuwa kuna mechi ya walemavu wa miguu walikuwa wanacheza pale uwanja wa Taifa. Yeye akanichukua. Twende bwana, leo hamna vipindi vingi afu walimu wote wako busy na vikao, twende zetu sehemu fulani. Nikapanda naye gari, ninakoenda sijui. Yaani kama unajua kutekwa ndo ningetekwa. Nikapanda kwenye gari papu uwanja wa Taifa, tunaenda kuangalia mechi ya watu ambao ni wenye ulemavu wa miguu wanacheza. Nikawaangalia, nikasema okay, kumbe ulemavu haukufanyi wewe kushindwa kufanya kitu ambacho unakipenda. Maisha mengine yanafanyaje, yanaendelea.
Yanaendelea
Kwa hiyo kutoka kwenye ile mechi ya watu wenye ulemavu wa miguu ndio nikampa jibu la ndio, tuanzishe safari ya mahusiano. Kwa hiyo ndio mahusiano yetu yalianza 2019 tarehe 21 mpaka leo.
mpaka hivi sasa.
Mpaka sasa hivi.
Sasa katika hayo mahusiano, wale marafiki zako wa pale chuo, na watu wengine wenyewe waliyapokeaje?
Yeah. Tulikuwa na grupu la watu 6 aisee.
Ama mlifanya siri?
Mwanzoni ilikuwa ni siri of course. Mpaka tunamaliza chuo ilikuwa ni siri. Kwa sababu nilimwambia sitaki mtu yoyote afahamu pale chuoni kwamba mimi na wewe tuna mahusiano. Lakini watu tutawaelezeje kwamba mimi na yeye tuna mahusiano? Nikamwambia wewe utakuwa ni mtoto wa mamangu mkubwa. Kwa hiyo mtu yeyote akikuuliza, mwambie huyu ni mtoto wa mamangu mdogo afu yeye mamake ni mkubwa.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo watu wakawa wanatujua sisi mimi na yeye ni mtu na dada yake.
Na dada yake.
Ila tu mamangu mimi kaolewa ukoo mwingine na yeye ukoo mwingine, ndio maana pale unakuta Modesta Jacob Kalage, Stephano Laurent Ntata.
Okay.
Maisha yaendelee. Kwa hiyo mpaka tunasoma chuo, I think mpaka tunamaliza, hakuna mtu ambaye alikuwa anafahamu kwamba mimi na yeye tuna mahusiano ya kimapenzi. Miaka yote
Rafiki zako wewe?
Yaani kwa kifupi watu walikuwa na hisi hisi tu, lakini
watu walikuwa wanahisi lakini hawana uhakika.
kulikuwa na rafiki yangu mmoja tu nafikiri ndo alifahamu, huyo ndo nilimwambia.
Ndio.
Rafiki yangu mmoja wa kiume tu, huyo ndo nilimfahamisha, lakini the rest kuanzia walimu mpaka wanafunzi, yaani kwa kama surprise kwao kwamba fulani na fulani wanataka kufanya nini, kufunga ndoa.
Yeah. Kufunga ndoa.
Yaani kwa hivyo na tulifanya hivyo kwa namna moja ama nyingine ili isitupe pressure, katika mazingira ya shule.
Yeah.
Unajua masomo yalivyokuwa magumu. So kwa level ya chuo kila mtu anakuwa yuko huru kufanya kitu chochote anachotaka, kama nilivyokuambia mwanzo. Yaani mwanzo alikuwa na unajua ndo alikuwa ametoka kumpoteza mama yake, kwa hiyo alikuwa anasoma tu, lakini yani halikuwa na nguvu ile. Kwa hiyo ilichukua muda kuweza kumjenga na kuwa na ile hali ya kusoma. Kwa hiyo tulifanya hivyo ili isitupe pressure. Isitupe pressure kwenye masomo ili tuweze concentrate na kitu kimoja. Kwa hiyo hawakufahamu watu wengi kabisa, walifahamu tu ni wale marafiki zetu wa karibu sana ndo wale ndo walifahamu.
Na wao walipokea vipi baada ya kufahamu, au marafiki wa karibu?
Kwa upande wangu mimi hakukuwepo na shida. Walinipongeza marafiki zangu, hata ndugu zangu nilivyowaambia walinipongeza, japokuwa waliniuliza vipi yeye amekupokeaje, nikamwambia tu amenipokea vizuri, hana shida yoyote. Kwa hiyo ilikuwa vizuri tu kwangu, yaani kwangu hakukuwepo na shida kubwa. Labda kwa upande wake tu labda aseme kama kulikuwepo na changamoto ama la, ila kwa upande wangu mimi ilikuwa tu poa.
Yeah.
Mliweza kuiendo vipi hiyo hali sasa? Hiyo hali ya kufanya usiri mkiwa chuoni pale, afu bado mna miaka kadhaa kama miwili hivi muweze kuhitimu elimu hiyo ya diploma.
Ilikuwa simple kwa sababu
Au ndo hakuna kutumiana message, tusikaribiane, yani hakuna kufatana fatana.
no, no, yani all the time tulikuwa tuko pamoja, lakini tulikuwa tuwapi mwanya huo wa kuweza wa kujua hilo swala, kwa sababu muda mwingi ambao tulikuwa tunakuwepo chuo tulikuwa tuna discuss masomo tu, hizo mada zilikuwa zipo, lakini labda tukirudi nyumbani ndo tunatumia hizo message kwamba leo kuna moja mbili ilitokea, kile ulizingua hiki hiki na hivi hakitakiwi iwe hivi hivi na hivi. Tukienda kesho, yani kama vile hakijatokea
Kitu
Akijatokea kitu.
kitu chochote.
chochote.
Na mtu anaweza kujiuliza kwamba labda kuwepo na migogoro yote kwa kipindi chote hicho hapo chuo. Migogoro ilikuwa inakuwepo, unajua wivu hapa na pale na vitu kama hivi, lakini hiyo situation tulikuwa tunaimeza kama nilivyokuambia mwanzo, tulikuwa tumeconcentrate na kitu kimoja. Tukirudi nyumbani hapo ndo tunaanza kuelezana, bwana, moja mbili tatu hujafanya vizuri hiki, moja mbili tatu sijapenda hiki na hiki, rekebisha hiki na hivi, fanya hivi, mpaka tukawa tumemaliza miaka yote mitatu pale.
Mrs. Stephano, kwenye hayo mahusiano Kipindi bado mko kwenye mahusiano sasa.
Ndio.
Wewe ndoa ulikuwa unaiona ama ilikuja tu kama chafya?
Ndoa ilikuwepo kwa sababu yeye alikuwa na kauli yake moja, anasema kwamba sija kuapproach ili nikuharibu.
Yes.
Hapana, nataka uwe mke wangu na sio mchumba. Kwa hiyo wewe ni mama wa watoto wangu kadhaa.
Mhm.
Kwa hiyo yani hiyo ni kauli ambayo alikuwa mara nyingi anakuwa anaiongea mara kwa mara, mimi nataka nikuoe, sikuchezei.
Mm.
Tupo kwenye mahusiano hata kama tukiwa tunachati kwenye message wakati wa likizo nini, kwamba mimi nataka nikuoe, sitaki kukuchezea.
Mm.
Ila sasa hivi sitaki kukuharibu sana kwenye masuala uingie ndani kwenye mahusiano.
Mm.
Yaani tuwe tu marafiki hivi, usiniogope, nikikosea niambie hivi na hivi. Kwa upande huo nikawa naona ya ndoa hapa ipo.
Mm.
Lakini ngoma familia umeianzaje? Yaani kama tu marafiki upo kwenye grupu la marafiki zako, maana tulikuwa sita, tukikaa tunapiga story mbili tatu, nasema fulani ameshafika, ngoja tumuite na yeye aje ajoin na sisi.
Mm.
Unasikia ngoja mimi naenda sehemu fulani. Yaani kila mtu anakukwepa kivyake, mwisho wa siku mnabaki nyinyi wenyewe wawili.
Mm.
Wale wengine wote wanakuwa wameondoka.
Mnawapoteza marafiki.
Yeah. Kwa hiyo mimi kwa 100% marafiki nilikuwa nimeshawapoteza.
Mm.
Yaani mimi marafiki zangu walikuwa yani ni vicheche. Yaani sisi tunakaa Alhamisi ikifika tunasema kabisa kila mtu awe na shilingi 20,000 mkononi. Ijumaa ikifika saa 6 tunaenda zetu Kariakoo tukanunue nguo za kuendea beach.
Mm.
Jangwani Sea Breeze tukaogelee. Kwa hiyo yani mimi marafiki zangu muda wote tulikuwa ni watu wa kuwaza party itafika lini, yani weekend lini tuende zetu tukajirushe.
Okay. Kuwa na marafiki wa hivyo huku Stephano yeye alikuwa anapokea hiyo hali, yeye alikuwa anaichukulia kawaida tu.
Yeah. Hapana, hakuichukulia kawaida. I think kwa upande mmoja yeye ndo alikuwa ameniconvince akasema, yani hawa marafiki zako watano ukija kutoboa ukamaliza chuo certificate huna mimba, shukuru.
Mm.
Na yani na hiyo kauli kwa kweli nikaa najiuliza kwa nini ameniambia hivi.
Mm.
Akaniambia hebu wewe piga mahesabu kwa wiki unatumia shilingi ngapi?
Mm.
Yaani wewe piga kila Ijumaa uende party. Mkononi uwe na 20,000 ya kwenda kununulia nguo.
Mm.
Bado Jangwani pale hujalipia kiingilio, hujala chips. Na huwezi ukala chips kavu, lazima ule chips yai, chips kuku, soda. Yaani kidogo na wewe uonekane upo type fulani hivi.
Mm.
Utatumia kiasi gani kwa wiki? Unaona? Kwa hiyo nikapiga mahesabu nikasema, hiki anachokiongea kina ukweli ndani yake.
Mm.
Ukija kupiga zile hela mara mwezi, bora ungefanyia kitu ambacho kina maana. Kwa hiyo nikasema, huenda ni kweli. Kwa hiyo rafiki wa kwanza nikampunguza, wa pili nikawa naangalia yule ambaye yuko speed ya kuwa convince watu kwamba twende zetu party tukajivinjari.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nimepoteza marafiki wengi, na mpaka namaliza certificate nikawa nimeshapoteza marafiki watatu, wote wakawa wamebeba mimba na wameacha chuo. Kwa hiyo yani
Ukamuona kama Stephano ni nani sasa?
kama nabii fulani.
Kama nabii.
Mbona anachokisema ndicho ambacho kimetokea.
Mm.
Maana yule wa kwanza alipotea kwenye mazingira ambayo hatuyajui mpaka leo, hatusikii story yake.
Ndio.
Wa pili na watatu ndo walibeba mimba tukiwa chuoni. Kwa hiyo wazazi wakamwambia, wewe umebeba mimba, acha chuo, nenda kakae na mwanaume wako.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nishapoteza marafiki watatu wote kwa mazingira ambayo hayakueleweka. Kwa hiyo wakawa wamebaki wawili, ndio ambao tukaja kuanza nao tena maisha ya diploma.
Mm.
Na hapo mpaka tukafika diploma, mmoja akawa ameshapotea.
Mm.
Na yeye akawa tayari ameshabeba mimba, kwa hiyo na yeye akawa ameacha chuo. Huyo mwingine ndo mpaka sasa hivi maisha yanaendelea, lakini sidhani kama bado ile tabia ipo au la, lakini kidogo hata performance yake darasani ilikuwa inashuka.
Mm.
Unajua hivyo vitu yani, wewe piga mahesabu Ijumaa uende ukanunue nguo, Jumamosi uwe club, Jumapili uwe club, afu Jumatatu uamkie chuo.
Mm.
Kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Kwa hiyo nikawa nimepoteza marafiki, nikabaki naye yeye. Ndio akawa rafiki yangu, na kuna huyo rafiki yake yeye ambaye ni mvulana, tukawa tuko watatu. Yule mwenzetu hakurudi diploma kwa mwaka unaofuata. Kwa hiyo tukabaki sisi wawili. Baadaye baada ya miezi kadhaa kupita, akaja msichana mwingine. Yule kidogo nahisi umri kidogo ulikuwa upo juu yangu, ndio tukawa tunaendana.
Mm. Mm.
Hapo ndo nikaona maisha na rafiki mmoja wa kike, rafiki mmoja ambaye ni mume wa kiume, maisha yanaendelea.
Ambaye ni mume wa kiume.
Kwa hiyo maisha ndio yakawa yanaendelea hivyo.
Stephano, we kuwa na mwanamke wa design hiyo, anawaza club, anawaza kujirusha, anawaza nini, yaani wewe kwako uliipokea hiyo?
Au nikuulize, mwanamke anarekebishika au anabadilishwa tabia?
Of course na anarekebishika. Unajua ni vile ukitambua tu nafasi yako kama mwanaume. Unajua sisi wanaume tumeumbwa tofauti na wao. Sisi tumepewa mamlaka mengi makubwa sana kwenye familia, kwenye jamii, kwenye masuala ya kiuongozi nini na vitu kama hivyo. Ukijitambua wewe kama mwanaume kwamba nafasi yako ni ipi, kumrekebisha mwanamke ni it's very simple, ni rahisi sana. Kwa hiyo niliamini hilo. Niliamini hilo kwamba ningeweza kumbadilisha na nikapambana kweli kwa nguvu zangu zote, na niliona tu hata pia future yake ni nzuri. Future yake ni nzuri. Ni mtu ambaye ukiongea naye hivi ana ndoto kubwa. Sasa ndoto kubwa zilikuwa zinamezwa na nini? Na wale marafiki ambao walikuwa hawana future yoyote. Kwa hiyo nikajaribu kupambana, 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 lakini jambo baadaye likawa jema, akarekebishika kweli, akawa mtu wa maana sana. Kwa hiyo mwanamke anarekebishika kama ukitambua nafasi yako kama mwanaume.
Sawa, narudi kwa Mrs.
Yeah.
Stephano.
Ndio.
Sasa swala la ndoa ndo linakuja, ila hapo kwenda kuiambia familia yenyewe ilipokea vipi?
Mtihani ulikuwepo?
Yaani, tusianzie kwenye ndoa. Kabla ya ndoa familia ilikuwa inajua kwenye mahusiano?
Hapana. Kwenye mahusiano alikuwa anajua dada yangu. Ndio nilipoingia kwenye mahusiano nikamwelezea kwamba naingia kwenye mahusiano 1 2 3. Ndio ile slogan yake akaniambia ukipanda hiki unavuna hiki. Kwa hiyo nikawa nimeingia kwenye mahusiano kimya kimya mpaka mwaka unaisha. 2020 ndo nikamwambia dada, bwana mimi nipo kwenye mahusiano lakini huyo mtu ambaye nipo naye kwenye mahusiano ana changamoto. Akaniambia ana changamoto gani? Nikamwambia haoni. Sasa ujue siku zote jamii inajua ni vipofu, hawajuagi mtu mwenye ulemavu wa macho. Kwa hiyo akaniambia ni kipofu. Nikamwambia dada usiseme kipofu. Sema sio kauli nzuri, sema haoni.
Sio kauli nzuri.
Akaniambia haoni na kipofu hamna utofauti. Nikamwambia hapana, ukitumia neno kipofu
Unaanza kumuelimisha sasa.
anaumia. Wewe sema tu ni mtu mwenye ulemavu wa macho au sema mwite jina lake.
Au muite kwa jina aliopewa na wazazi wake.
Akaniambia kwa hiyo umemkubali? Nikamwambia ndio. Umemwona na future yeye. Basi sawa. Unawasiliana naye? Simu anatumiaje? Nikamwambia simu yake inaongea. Akaniambia sawa, kwa kuwa wewe mwenyewe umekubali basi endelea naye. Nikamwambia sasa baba itakuwaje kumwambia? Akaniambia haina shida baba, tutaongea naye. Nikasema tutaanzia wapi? Baba usimwambie sasa hivi kwa sababu wanaume wa sasa hivi wachezeaji, mdogo wangu. Subiria kama ana future ya kukuoa ndio tutamwambia. Kwa hiyo dadangu akawa amefanyaje, amenipokea. Sasa nikawa niko nyumbani ma stress. Unajua nyumba nzima uko peke yako, babangu anaishi Mafia kipindi hicho. Kwa hiyo mimi nikaa nyumba nzima niko peke yangu, bored nini. Nikampa namba dadangu, nikampa namba ya simu ya Steve. Nikamwambia utakuwa unawasiliana naye ila usisave Steve. Badilisha jina. Tunasave jina la kike. Lakini akipiga simu utafanyaje? Utaelewa. Kwa hiyo nikamsevia jina la kike kwenye simu yake. Niliposema kweli nikiwa na changamoto yoyote chuo pale, dada anapigiwa simu na Steve. Anambia mdogo wako leo 1 2 3. Leo mdogo wako akili yake haijakaa sawa kabisa. Anamfikishia au anaumwa, hebu jaribu kuongea na mdogo wako. Mwalimu anafundisha ni vitu anavyojibu tofauti. Kwa hiyo dada akawa huyu mtu mbona anamsaidia sana mdogo wangu. Anamrekebisha hivi na hivi. Sasa akawa ili apate taarifa zangu za chuo akawa anamtumia Steve.
Okay.
Kwa hiyo akawa anapata taarifa, mwisho wa siku wakawa wamezoeana kabisa. Kwa hiyo sasa haikunipa ugumu kwenda kufikisha taarifa kwa baba. Taarifa inakuwa ngumu kufikisha taarifa kwa ndugu wale wengine pembeni.
Ndugu wengine.
Maana ujue kuna wazazi alafu kuna jamii ya wazazi ile. Kwa hiyo nilipomwambia dada, dada akafikisha taarifa kwa baba, baba akasema hujafa hujaumbika.
Haujaumbika.
Leo yeye haoni. Kesho mimi naweza nikapata ulemavu mkubwa zaidi ya huu.
Ndio.
Nani atakayenisaidia kwenye jamii? Nani ambaye atanishika mkono? Unaona? Kwa hiyo baba ilikuwa kwake ni rahisi kulipokea na akawa amechukulia ni jambo tu la kawaida. Kwa hiyo akasema haina shida, kama ana nia ya kumuoa mdogo wako basi tuwakaribishe nyumbani wafuate process zote ambazo zinatakiwa. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo baba akawa hana shida. Tatizo mashangazi. Baba wakubwa, baba wadogo na mama wakubwa kuwapa taarifa sasa.
Wa kwanza anajitokeza anasema huyu ni mlemavu wa macho, wataishije? Kuna vile vitu muhimu, kuna chakula, malazi, makazi. Inakuwaje, yani watawezaje ku afford hivyo vitu?
Hivyo ni vikao hivyo.
Vikao vya familia chini vinajadili, bwana sisi huyu mtu kama familia hatujampokea.
Huku na wewe Stephano unamtaarifu kwamba hujapokelewa.
Siwezi kumpa, unawezaje kumpa taarifa hujapokelewa, umekataliwa? Kwa hiyo yani kaambia unakufana, akikupigia simu vipi ndugu zako wamekubali?
Unakufa nayo.
Yaani haina shida, wote wamekubali, wamepitisha, wewe tafuta tu pesa ya kuja kutoa mahari basi. Kwa hiyo akawa ndugu wameshafanya, wameshakubali. Lakini huku tunazidi kuwaseti, jamani, maisha yapo hivi, hata kama ana changamoto hiyo, kuna kazi zingine anaweza akafanya. Ndugu hawaelewi. Kwanza wewe umesoma kuanzia chekechea mpaka chuo, unakuja leo kutuletea mwanaume staili fulani, mwanaume haoni. Yaani unajua kuna yale maneno ambayo wanaongea yanaumiza moyo. Naambia hapana, anafanya kazi. Kazi gani? Ana biashara na miradi mbalimbali. Elimisha ya watu wamesheka mgomo. Baba ndo akasimama, mimi ndo baba yake, mimi ndo nimemzaa huyu mtoto. Nyinyi mkubali mkatae, huyu ni mwanangu. Kwa hiyo andikeni huyu mwanaume aandike barua ya kuja kuposa, mimi napokea. Ndugu atakaye kukubali kuniunga mkono aje na yeye ashiriki tukio, amtaki ila mimi nauzisha, kwa sababu nyinyi mkiniambia huyu binti aendelee kukaa nyumbani, umri unaenda, na pia atakuja kuniletea, atanizalia nyumbani kwa kazi ambayo mimi naifanya, siwezi nikaruhusu hiko kitu kitokee.
Basi.
Kwa hiyo kwa walivyoona baba ameshaongea vile, afu akaongea ni mchungaji wa kanisa Anglikana.
Akiwa anafanya kazi gani baba yako?
Kwa
Sawa, hekima imeonekana.
hiyo kutokana na hadhi yangu mimi nasimama mbele ya watu kanisani nawaambia kwamba kufanya hivi ni dhambi, kufanya hivi ni dhambi. Kwa nini nimruhusu mwanangu aende ya kazini tu kwa afu aje azalie nyumbani? Kwa hiyo mimi napokea mahari, na posa napokea, atakayekubali kuniunga mkono atashiriki, asiyeweza basi.
Basi.
Kwa hiyo baba na dada wakawa wamenisapoti kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo mpaka ile hatua ya kuleta mahari, kwanza posa tu. Wale waliosema haiwezekani wakaja, wakapokea, wakapanga mahari, wakarudisha jibu.
Okay.
Ikaja mahari kuletwa, wakakubali. Siku ya sherehe wale wale waliosema kwamba hawezi kuoa, haitawezekana, watafanyeje? Kwenye sherehe ndio walioshiriki.
Wakashiriki.
Kwa hiyo ilikuwa ina ugumu kiasi fulani kuwa convince, lakini kwa hekima ya baba, hekima ya dada haikunipa ugumu sana, kwa sababu nilisema wao ndo watu wa muhimu kupitisha. Kwa sababu nikasema dadangu atasimama kama mama, alafu baba atasimama kama baba. Kwa hawa watu wawili wakikubali, ndugu wengine mimi nilikuwa sijali, kwa sababu mimi ndo naenda kuishi naye, mimi ndo najua leo tumekula, leo hatujala, leo tumepata, leo tumekosa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikasema liwalo na liwe tu.
Na liwe.
Kwa hiyo maisha yakaendelea ya.
Niwape hongera kwanza kwa hatua ambayo mmefikia.
Ya, shukran.
Asante.
Jambo jema kabisa hilo.
Naam.
Ndio.
Sawa. Narudi tena kwa Mrs. Mrs nataka azungumze sana Stephano kwenye hili atuache.
Ndio.
Vipi kuhusu maisha yenu ya ndoa sasa? Jamii inawazungumziaje? Marafiki wanazungumziaje maisha yenu ya ndoa? Au bado changamoto ziko pale pale kwa majirani na jamii nzima?
Nashukuru Mungu kwa hapa tulipofika, changamoto haikuwa kubwa. Na naweza nikasema changamoto haipo kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kabla sijahamia nilikutana na mwenyeji wangu hapa, nikamwelezea kwamba mume wangu ana changamoto ya macho. Kwa hiyo naomba mnipe maelekezo, taratibu za hapa zipoje. Akaniambia haoni. Mimi nimesoma kwenye shule ya watu ambao hawaoni. Kwa hiyo hamna shida yoyote hapa, wewe ndio utakuwa unawajibika tu kufanya usafi chooni na vitu vingine kama kulipia maji, utakuwa unampa bili. Akanielekeza kila kitu, nikasema okay. Kwa hiyo hamna shida yeye. Akasema asante, basi sisi tutakuwa majirani zenu. Akaniambia haina shida. Kwa hiyo akawa amenipa tu taratibu zile, ni kazi za kikike tu, kusema kweli ni kazi za wanawake, kudeki chooni, kupangiana zamu, usafi wa kufagia uwanja, Maji yapo yanatoka kila muda wowote, ukitaka kuteka maji unaenda unakinga. Kwa hiyo akawa amenipa tu process vizuri. Watu wanashangaa tu kwamba kwa nini umeolewa na mtu ambaye haoni. Yaani wananishangaa kwa nini haoni.
Wanakushangaa wewe.
Na hakuna mtu ambaye aliniface direct kuniuliza kwamba kwa nini mume wako haoni, amepataje ulemavu? Hamna. Watu, baba Jiza asubuhi, umeamkaje hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yani hakuna changamoto yoyote, yani majirani wapo vizuri wanachangamka, hamna changamoto yoyote kwa kweli.
Marafiki wale wenyewe wanasema baada ya ndoa sasa ile.
Marafiki
Yaani stories zilikuwaje huko?
wanauliza ndoa ni tamu? Yaani mtu anaweza kuuliza hivi umeingia kwenye ndoa unaishije?
Mm.
Maisha hapo kawaida. Ni wewe tu ambapo utakuwa umejipangilia lifestyle yako. Kwa hiyo wewe unatoka unaenda kazini na mume wako naye anaenda kazini. Kila mtu anaenda kwenye mishemishe zake. Kurudi jioni tunakutana kituoni, umeshashuka na mimi nimeshuka, haya tunachukuana yeye panda bodaboda yetu mpaka nyumbani.
Maisha safi.
Safi, kila mtu anatafuta staili yake basi. Kwa hiyo yani maisha ndio yanaenda hivyo.
Ah,
Ila kwa upande wa majirani tuko nao vizuri.
sawa sawa.
Ndio.
Sawa. Stephano, kwa sasa unafanya kazi gani?
Naam, naam, naam. Mimi nipo kwenye nafanya kazi na mashirika mbalimbali ya kijamii pamoja na kiserikali.
Mm.
Kwa ndio maana hata wakati mnakuja kuniambia kwamba kuna interview, nikamwambia mje Jumanne kwa sababu mimi ni mtu wa kutoka toka sana.
Ndio. Mm. Mm.
Umeona ya, kwa hiyo niko huko kwenye mashirika mbalimbali, lakini bado ndoto yangu ni kufanya kazi kwenye ile ambayo nimeisomea, si ndio?
Ndio.
Kwa baada ya kumaliza chuo nikawa nimejiengage na masuala ya kuoa. Kwa baada ya hapo nikawa niko na mke wangu pambania, baada maana alikuwa na ujauzito. Kwa hiyo baada ya kujifungua sasa ndo niko kwenye process za kuandika andika barua nini sijua, ili niweze kutimiza ndoto yangu sasa ya kuwa mtangazaji kama ambavyo nilisomea hapo awali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa sasa ninafanya kazi tuna mashirika mbalimbali ya kiraia pamoja na kiserikali.
Ah, sawa sawa.
Ndio.
Unapata ugumu gani kwenye kazi zako hizo za mashirika?
Ugumu hamna kwa sababu unatekeleza majukumu yako ambayo tu umepewa. Na sasa hivi dunia si unajua ni kijiji.
Mm.
Kwa teknolojia imeenda mbali, kwa hiyo sasa hivi simu hizi za smartphone tunatumia hata sasa watu ambao tuna changamoto ya uoni,
Ndio.
ma laptop hayo manini. Kwa hiyo kila kitu niko familia nacho. Kwa hiyo hamna ugumu wowote. Ugumu tu ambao unaweza kaja labda ni kwa mazingira, kukutana mazingira mapya, kwamba lazima uwe na mtu ambaye anakusaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Mm.
Hayo tu ndo naweza kusema kwamba huo ndo ugumu, lakini vitu vingine vyote ni vya kawaida tu, na tunafanya tu sawa.
Ah, sawa.
Yeah.
Mbali na kazi yako au na shughuli zako ambazo unajishughulisha hizo za kutafuta riziki, ukiwa kwenye mazingira ya nyumbani, kwenye muda wako wa ziada, huwa unapendelea kufanya vitu gani?
Mm. Bwana we, mimi muda wangu wa ziada mimi naangalia football, nasikiza mziki,
Mpira? Ndio.
na nacheza na familia, naongea na familia. Hivyo ndo vitu ambavyo huwa navifanya kwenye muda wangu wa ziada. Hivyo ndo navifanya tu hivyo.
Kwenye mpira huko najua katika njano na kijani ile na nyekundu na nyeupe utakuwepo sehemu moja. Tuko wapi?
Sasa wewe unashabikiaje timu ambayo haijaandikwa hata kwenye Biblia? Mimi ni Simba wa Yuda. Umeona, kwa hiyo mimi ni mnyama yani mimi ni mnyama tupa tupa yani wa kulialia yani Simba naipenda tangu zamani sana huko. Simba ndo chama langu hilo, naikubali sana na mwaka huu tutafanya maajabu kama kawaida.
Libya umetoa draw kule.
Ndio.
Umetoa draw ya pasina goli.
Eh,
Watu wanasema kwamba draw ya pasina goli inakuwa ni mbaya zaidi, bora utoe draw ya magoli, si ndivyo?
eh. Yeah.
Sasa unakuja kukutana naye Benjamin Mkapa. Nadhani ule moto uliouona kule ulikuwa ni hatari kweli kweli, kama uliusikiliza mpira.
Mm. Yani, ya, ni kweli moto ulikuwa mkubwa.
Nafasi unaiona hivyo?
Nafasi ipo. Unajua kwa sababu gani? Unajua advantage ni moja. Ile Al Ahli Tripoli na yenyewe ni kama Simba tu, bado na wao wanajenga kikosi.
Ndio. Ndio.
Kama umekiangalia kile kikosi bado wachezaji karibia 9 ni wapya kabisa kwenye ile timu. Kwa na wao bado ile tatizo ambalo tuko nalo Simba sisi muunganiko, bado na wao pia wanao, lakini sisi Simba sisi tuna uzoefu na mashindano ya kimataifa.
Mm. Ndio.
Kama umefuatia hii misimu mitano mfululizo hii, tumekusanya alama nyingi sana ambayo imetupelekea sisi tuko kwenye nafasi ya 7 pale barani Afrika.
Mm.
Kwa hiyo sisi tutatumia uzoefu, lakini pia sisi tuna advantage pia kwenye ligi tumecheza mechi kama mbili, lakini kule Libya bado ligi haijaanza.
Ndio.
Wamecheza mechi mbili tu za kiushindani na uhamiaji ile ya Zanzibar ile ambayo wamecheza mechi zote pale Libya pale.
Mm.
Kwa hiyo tuna advantage kubwa za kuweza kufanya vizuri kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Na kama unavyojua sisi Simba pale kwa Mkapa pale ni makaburini pale, mtu hatoki. Mtu hatoki.
Nikukumbushe Jwaneng Galaxy ule msimu.
Sasa huwa inatokea tu kama fluke. Wale Jwaneng Galaxy wale walitufunga tu kama fluke, lakini pia kama unavyojua kwenye mpira kuna matokeo matatu. Hilo tunalijua sisi kama mashabiki wa Simba, lakini na nikuhakikishie tu tarehe 22 mwezi huu Jumapili saa 10, wale kama sio tatu watakula alba.
Ndio. Ndio.
Watakula alba 4, miguu ya stuli wanasema wenyewe.
Mimi nitakutafuta. Mimi nitakutafuta.
Nina watu kicheki pale golini na Musa Kamara, mwamba kweli kweli ule, ana experience ya kutosha.
Mhm. Ndio. Mm.
Nina bwana mdogo huyu na yeye amekuwa kama surprise mpaka sasa hivi. Shemu Karabu anakaa nje, bwana mdogo Abdulrazaki Hamza, hatari huyo mtu huyo.
Abdulrazak Hamza.
Na Shemalon pale, bwana ule ukuta wa Yeriko hatari.
Mm. Mm.
Na viungo pale kina Yusuf Kagoma, nina Dibra Fernandez Mavambo, na washambuliaji wapya, although bado hawajafanya vizuri, lakini ni watu ambao wana uzoefu wa kutosha. Kwa hiyo nina imani kwamba tukichanganya wale wachezaji wa zamani ambao wana uzoefu na hawa wapya, Jumapili tutafanya vizuri, na kwenye mashindano ya kimataifa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanya vizuri tu. Naam.
Sawa, mtazamaji, nadhani umeona nimeona nimpitishe kidogo au atupitishe kidogo kwenye masuala ya soka, alivyoelezea soka kwa undani zaidi. Wewe unaweza kuwa ni shabiki lakini vitu vingine huvijui. Amekutajia paka na wachezaji hapo, anakupa na details ambazo hauna, na ana uwezo wa kuona, yani ana ulemavu wa macho. No, na kuonyesha kwamba kuwa ni mlemavu sio sababu za kushindwa kufanya vitu vingine. Maisha mengine lazima yaendelee.
Ya yaendelee, ya ndio.
Sawa. Kwa kumalizia tu, ningependa nianze kujibiwa na Stephano, alafu Mrs. Stephano atakuja kumalizia. Kwa watu wenye dhana ile kwamba mlemavu hawezi kufanya kitu chochote, wakawa wengine wakawa wanachukulia kama hivyo kwamba huyu hawezi kufanya kitu chochote. Wengine, jamii nyingine zinasema hii ni laana. Bado hiyo dhana inaendelea kuwepo. Wewe unawaambia nini?
Kwa upande wangu mimi naweza kusema kwamba huo mtizamo au hiyo dhana wanatakiwa kuiondoa kwa sababu wao wenyewe ni mashahidi. Sasa hivi watu wenye ulemavu wanafanya vitu vingi, ni vikubwa sana. Anaweza simuone kwenye jamii yake, lakini kama ni mtu ambaye anafuatilia vyombo vya habari kama hivi, akifuatilia Makini TV anaweza kaona vitu ambavyo tunavyovifanya kupitia vyombo vingine vyote vya habari, anaweza kafuatilia.
Ndio.
Na sasa hivi wanasoma, wanasoma ni tofauti na zamani, walikuwa wasomi, walikuwa wapo tu nyumbani. Kwa hiyo kikubwa ni kuacha hiyo mtizamo, jamii wape nafasi, makampuni yawape nafasi, serikali wape nafasi. Naamini sisi tunaweza, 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 tunaweza tena. Yeah.
Yeah, Mrs. Stephano, na wewe pia una la kusema kuhusiana na hilo.
Ni kweli. Jamii inatakiwa iwape nafasi watu wenye ulemavu kuonyesha ni kitu gani ambacho kipo ndani yao, kwa sababu unakuta mwingine mtoto wake ni mlemavu, kwa hiyo anakuwa hampi ile nafasi ya kusoma au nafasi ya kuonyesha talenti yake ni nini. Inatakiwa amwachie, ampe uhuru na awe karibu na yule mtoto ambaye ana changamoto hiyo yote alikuwa nayo. Hatusemei kwa watu ambao hawaoni tu, hapana, lakini kuna aina tofauti tofauti za ulemavu.
Ndio.
Kwa hiyo mzazi ambaye anajua mtoto wake ni mlemavu, awe naye karibu, aangalie huyu mwanangu ana kipaji gani, ampe nafasi, ampe muda wa kusoma. Ujue muda mwingine lugha ambayo wazazi wanaitumia kwa watoto wao ndio inawafanya watoto ambao wana ulemavu kujiona kwamba wao ni dhaifu, hawawezi kufanya kitu fulani.
Mm.
Lakini mzazi akipunguza ukali wa maneno na akawa karibu naye, ni rahisi sana mzazi kuielimisha jamii Kwa hiyo wewe kwanza mzazi unatakiwa uelimike ili uweze kuielimisha ile jamii inayomzunguka yule mtoto. Nafasi zipo, ni kitendo cha kuwapa muda watoto wenyewe waonyeshe talenti yao na jamii kuweza kujibadilisha kimawazo na kimtazamo. Lakini wakipewa nafasi watu wenye ulemavu wanaweza.
Ndio.
Na hata ukienda kutembelea mashuleni, ukienda pale Uhuru Mchanganyiko, unaweza ukaona kabisa huyu mtoto ana talenti fulani, anaweza akawa anajua kuchora vizuri kabisa. Lakini ule uchoraji wake anaonyesha pale shuleni. Akitoka kurudi nyumbani hapewi ile opportunity kwamba mwanangu sasa hivi hebu kaa hapa chora au fanya, nionyeshe una kipaji gani. Kwa hiyo wazazi nao wanatakiwa wabadilishe mitazamo yao ili na jamii nayo iweze kubadilika kiurahisi.
Ndio.
Yeah.
Sawa, mimi niwashukuru sana kwa muda ambao tumeanza mpaka tumemaliza. Nadhani mtazamaji kuna kitu kikubwa ambacho amekipata kutoka kwenu, tena ni chenye faida. Nishukuru sana kwa hiyo nafasi kutupa sisi Makini TV.
Hamna shida, karibuni tena kwa wakati mwingine.
Ndio.
Tupo na nafikiri tutazidi kuendelea kuonana kwa sababu siku bado zinaendelea. Lakini pia nitoe wito, mwaka huu kuna uchaguzi wa serikali za mitaa, watu wajiandikishe kama serikali inavyosisitiza, lakini pia watu waendelee kuwa na upendo, waendelee kuwa kutunza tunu hii ambayo tumepewa ya amani, ili tuendelee kuwa salama katika nchi yetu ya Tanzania.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo mwaka huu kuna uchaguzi wa serikali za mitaa, watu wajiandikishe, na mwakani kuna uchaguzi mkuu, watu wajitokeze kwa wingi, hasa vijana. Hasa vijana wajitokeze kwa wingi, wasibaki kulalamika lalamika vijiweni. Inatakiwa ile kura yako moja ikufanyie nini? Mabadiliko. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi kwenye uchaguzi wa mwaka huu wa serikali za mitaa na mwakani kwenye uchaguzi wa serikali kuu.
Mabadiliko.
Kwa hiyo nashukuru sana, karibuni tena Makini TV. Hapa ndo kwangu.
Sawa. Hapa sawa, hapa umesema kwangu, ungesema hapa ni kwetu.
Karibuni sana.
Sasa mimi si ndo kichwa cha familia. Nikisema mimi nakuwa nawakilisha walioko nyuma yangu wote. Kwa hiyo karibuni sana.
Ni kweli.
Sawa sawa.
Naam.
Mtazamaji wa Makini TV, nadhani kuna faida kubwa ambayo umeipata kutoka kwa Stephano. Shukrani sana kwa kutupa kibali cha kututazama pamoja na kutusikiliza. Jina langu naitwa Dickson George, nyuma ya kamera yupo Medadius Mandoro. Kikubwa ambacho nakusihi usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Hii ni Makini TV.